Nasikitika na familia ya Mzee Lowassa, watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba wake, kwa sababu alikuwa mgombea wa rais wetu mwaka 2015. Pamoja alirudi CCM, lakini ukweli unabaki kwamba alichangamsha siasa zetu 2015, na tuna haja ya kumheshimu kabisa ya kwamba alikuwa ni mwanachama na alirudi CCM kwa imani yangu kwa sababu ya matatizo kama ambavyo mimi nilikimbia. Ungempasua moyo umwambie kwa nini urudi CCM, atakwambia na mimi bana, lile jamaa lilinitaiti sana. Yule jamaa alitaiti watu wengi, wanaume karibu wavae madera wote. Sasa tumekuja kuwaomba, na sio kuwaomba, kuwalazimisha, na sio kuwalazimisha, kulazimishwa na hali mnayopitia katika maisha yenu. Hali ni mbaya sana. Tulia kamanda, tuliza wewe. Hali ni nini? Hali ya maisha ni mbaya sana. 20,000 haifanyi kitu chochote kwenye kununua chakula. Umaskini umeongezeka katika kiwango cha kupindukia. Ukiwa barabarani, wamama wa miaka 50 mpaka 70 ndo machinga siku hizi. Tembea na masinia ya ndizi. Ukiwa barabarani, vijiwe vya kuchoma mahindi, na unakuta vijana wazima wenye familia amesimama kwenye kijiwe cha mahindi kama anakula kwa hamu, kumbe ndo anakula lunch. Uongo jamani? Watu wamekuwa na maisha magumu sana, na serikali hii ni serikali ya anasa kuliko serikali yoyote ile ambayo nimeshawahi kuijua Chama cha Mapinduzi. Serikali ya anasa sana, na hali inavyozidi kuwa mbaya, taifa huwa linabadilishwa na utawala wa kisiasa. Siasa ni nini? Siasa ni mfumo wa utawala wa nchi. Unapoona Chadema majukwani, maana yake wanatafuta mamlaka ya wananchi ili waende wakatawale, wapange sera nzuri za uchumi na za kijamii ili maisha ya watu yabarikiwe na yawe na mafanikio. Toka Samia amechukua kiti kutoka kwa Magufuli, hali ya maisha imezidi kuwa mbaya sana. Wanasema mama anaupiga mwingi, lakini wananchi wanapiga mayowe. Sokoni vitu bei havishikiki. Mimi nilienda kununua vitu sokoni juzi hivi, nilivyonunua wakaniambia 53,000. Ni mama rafiki zangu, nikamwambia mmenipiga, tumwage mnianze kuniambia imefikaje. Tukamwaga. Tulivyoanza kuhesabu, kumbe walikuwa wamesahau vitu vya 9,000 ikawa 64,000. Nikajiuliza ni nani anaweza tena kuishi Tanzania kama maisha ni ghali hivi? Nyama 10,000, sukari shilingi ngapi? 5,000, mchele shilingi ngapi? Maana yake hata mtu anaendesha pikipiki akipata shilingi 10,000 hawezi kununua nyama na mchele kilo moja. Akipata shilingi 20,000 hawezi kununua nyama, mchele na maharage kilo moja, akabaki na nauli ya kwenda nyumbani. Hawezi. Na CCM, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu karibu. Na CCM hii hali hawajali kabisa. Unaangalia misafara yao, kiongozi mmoja anatembea na magari ya serikali 100. Magari 100 V8, kila gari ikitumia mafuta ya 100,000 siku hiyo, maana yake ni kwamba msafara wa kiongozi mmoja kama mchekeshaji wao ukiwa Arusha unatumia zaidi ya milioni 300 pesa ya serikali, pesa ambayo ingeweza kujenga madarasa.
Watu wanazidi kuwa duni, vijana hawana matumaini kabisa. Nchi hii kila mtu amekuwa ombaomba, mpaka rais amekuwa ombaomba. Sisi tunaomba mitaani, yeye anaenda kuomba kwa wazungu. Hakuna mwanaume ombaomba nchi hii kama Mwigulu. Utamwona yuko ubalozi wa Norway, omba, saidia baba, saidia. Tumekuwa mafara. Taifa ambalo litakiwa liongoze kwa utajiri, tunaenda kuomba msaada Sweden. Sweden ina watu milioni 12. Tanzania ina watu karibu milioni 70. Sweden ina majira ya baridi miezi 6 ya mwaka. Ni ndogo mara 4 ya Tanzania. Haina rasilimali kama za Tanzania. Tunaondoka tunapanda ndege ya serikali. Rais anapandisha watu kwenye ndege ya serikali, timu ya serikali zaidi ya watu 100 anakwenda kutafuta msaada. Umetumia dola milioni 10, umesaidiwa dola milioni 20. Hawakai. Hali inazidi kuwa mbaya kwa wananchi. Ukiangalia bunge, wala sio bunge, ni wahuni wamekutana mle. Hawaongei habari ya watu. Kwenye taifa ambalo hakuna sukari, mbunge anasimama anasema picha ya rais iwekwe kwenye pesa. Wananchi hawana pesa, vijana hawana kazi, vijana wote mmekuwa madereva bodaboda, wake zenu wote wamekuwa mama ntilie, mama zetu wote wamekuwa wanauza magengeni. Tunaishi kama tuko vitani. Na ndugu zangu, haya maisha hayajasababishwa na Mwenyezi Mungu. Tuna bahari, tuna mbuga za wanyama, tuna maziwa, tuna mashamba, lakini tuna umasikini wa kutosha. Leo hakuna dola nchini. Dola moja ya Kimarekani leo ukiitafuta mtaani unaipata kwa shilingi 2800. Uliza wafanyabiashara leo hawana pesa za kuagiza bidhaa nje. Wanakuja, hata wakija ukisikia wanaongea, hawaongei vitu ambavyo mnapaswa kuvisikia, hawawapi matumaini ya vitu wanavyofanya. Nchi haina umeme, tumezoea, mimi mpaka nimezoea. Wamechukua, wamerudisha. Yaani hadi nasema mimi nimekuwa fara. Hawa watu wanakata umeme kila saa. Maji ni shida. Alafu nyie mnafikiri matatizo yao yanaweza yakatatuliwa nje ya kuishinikiza serikali. Na bahati mbaya, nataka niongee na Waislamu mlioko hapa. Chama cha Mapinduzi sio msikiti. Chama cha Mapinduzi sio msikiti. Mimi nawaona kwa sababu mimi ni mjanja. Acheni kumtetea mtu kwa sababu ya dini, mteteeni mtu kwa sababu ya haki. Asimame shehe hapa anionyeshe mahali ananunua sukari shilingi 2000 kwa kilo. Asimame shehe hapa anionyeshe mahali ananunua nyama kilo shilingi 1000. Kuna ujinga unapita mitaani, mnaambiwa huyu ni mwenzetu. Ni mwenzenu kama anatenda haki, sio mwenzenu kwa sababu ya dini, ni mwenzenu kwa sababu ya haki. Wanasema mheshimiwa, wewe mkali sana. Mimi narudia Arusha leo, mimi nitagombania ubunge. Msinipe kura kwa sababu ya dini yangu. Na ukifanya mchezo, wewe ni Mkristo, takusema ukininyima kura, potelea mbali, kura sio mbingu. Sikuwa mbunge miaka 5, nimekufa. Nimekufa. Ubunge sio ajira kwangu, ubunge kwangu ni utumishi. Nitafanya huo utumishi wakati wowote. Nawaambia vijana wa Kiislamu, acheni kutetea mtu kwa dini. Mimi ndio mbunge niliyetetea mashehe waliokuwa magereza kuliko mbunge yeyote wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi ndio mbunge ambaye nimetetea mauaji ya Kibiti mpaka nikakimbilia kujificha ubalozi wa EU. Hakuna mbunge Muislamu alisimama. Mlikuwa na mkuu wa mkoa hapa Muislamu, hakuwahi kwenda jela kusimamia mashehe. Mimi nilikuwa naongea na habari yao hapa, naongea habari yao bungeni. Mimi sio Muislamu. Nasema hivyo kwa sababu najua mimi sio boya. Na mkichukia msinipe kura. Msinipe kura men, msinipe kura. Tunafanya mambo, yani wanaharibu nchi. Wakimaliza kuharibu nchi wanatumia mgongo wa dini kuficha dhambi zao. No! Hawa mashehe wote walioachiwa juzi, mimi niliokuta jela, hawakufungwa na Mkristo, walifungwa wakati wa Jakaya. Kama dini ingekuwa ni msingi, kwa nini Jakaya alifunga mashehe? Nilisema ili nitalisema. Mimi ni Mluteri, nimemsema juzi Malasusa na namsema leo hapa. Mimi ni KKKT, nimebatizwa KKKT. Askofu mkuu wa KKKT ni Malasusa, lakini nimesema anahitaji kuombewa na kazi hiyo haimfai, kwa sababu alisema mbele ya rais hajazaliwa kugombana na serikali, hajui dini huyo, hajui maandiko huyo, anatakiwa kuombewa. Sasa wa KKKT chukieni, ninyimeni kura. Nitasema ukweli mbele ya yoyote yule bila kuangalia sura. Ujinga. Tuna viongozi wa dini waoga. Sasa nyie mkiwaangalia hao wakawaambia msitoke, waambieni hivi, nionyeshe duka la sukari inauzwa kilo shilingi 1000. Dada zetu wote wamekuwa machangudoa kwa ugumu wa maisha, wote. Nenda hapa Mrinda, wasichana wadogo miaka 19 wako barabarani wanauza miili yao, maisha magumu. Mama zetu wamekuwa machinga, vijana wameshindwa kutunza watoto, wamezaa watoto mjini, wamepelekea wazazi wao vijijini. Unakuta bibi ana watoto watano analea, wa vijana wao wameshindwa kutunza. Bibi ana presha, ana sukari, ana watoto watano, anabeba kungu la ndizi, anatembea barabarani kutafuta chakula. Umaskini. Arusha nisikilizeni, Arusha nisikilizeni, kuweni kioo cha mabadiliko ya nchi. Msivunje moyo watu wanaopigania haki. Watu wakiiba hawaibii msikitini, wanaibia bungeni na kule kwenye majumba yao. Nchi inapigwa hii, hali imezidi kuwa mbaya, maisha yanadhalilisha watu badala ya kujenga watu. Sasa tuna maandamano. Nawaomba sana mama zangu na wale ambao mko hapa, maandamano ni nini? Maandamano ya amani ambayo tunafanya ni kusema kwamba hatukubaliani na maisha tunayoishi na hali tunayopitia. Tukiwa wengi, maana yake sauti yetu itasikika kwa wingi wetu. Nimemwona juzi Lissu Mwanza anaandamana. Lissu aliumizwa mguu, anaandamana hivi kilomita 15. Alipofika uwanjani akasema, mwili wangu unauma na mwili wangu umechoka, lakini roho yangu inataka. Maana yake anasikia maumivu, mwili umejaa chuma. Akiamua kuacha kazi leo, Lissu ni lawyer mzuri wa kimataifa, atafanya kazi. Tunafanya hii kazi kwa ajili ya watu wote sisi na kwa ajili yenu nyinyi. Haya maandamano anayeunganisha ni Chadema, lakini haya maandamano ni ya watu wote. Hata wana CCM mlioko hapa mna hali mbaya, kwa sababu Hamna maduka tofauti na maduka ya watu wengine. Mnakosa ada za watoto. Nimeangalia ripoti Dr. Janabi. Nilikuwa namsoma Profesa Janabi juzi, anasema wagonjwa wa figo wameongezeka Tanzania. Nikasema moyoni, wataachaje kuongezeka wakati vyakula vyenyewe vinaongezwa amira? Mimi nilienda kwa mama ntilie fulani kula. Nilipopakuliwa chakula nikauliza, mbona chakula kingi? Kijana mmoja akapita akasema, mheshimiwa, nakula amira hiyo. Kwa sababu watu wanatafuta njia mbalimbali kwa ajili ya kuyafanya maisha kuwa rahisi. Wanatumia mafuta ambayo sio sawa sawa, wanakula vyakula ambavyo sio sawa sawa, hawana pesa za kwenda kumwona daktari, wanatumia dawa kwa kujiambia wenyewe. Tumekuwa taifa la watu wagonjwa. Mimi nilienda duka moja la dawa hapa usiku siku moja. Nimetoka nyumbani kwenda kutafuta dawa, nimevaa kofia. Mama mmoja akawa ananunua dawa sokoni hapa, anaomba auziwe dawa robodozi. Nikawa mimi akitoka yeye nitafuata mimi kupata huduma. Akauliza dozi moja shilingi ngapi? Akaambia 7,500. Akasema naomba robo dozi. Nikamwambia yule mhudumu, mpe dozi nzima, mrudishie na hela yake. Nikamwambia mama pole. Akageuka akaniangalia, akaanza kulia. Akaniambia Lema mwanangu, afadhali umerudi. Nikamwambia mama unaumwa nini? Akaniambia UTI. Kupata pesa ya kuchukua tu vipimo ilichukua muda mrefu sana. Ananunua robo dozi ana 7,500. Nyie wote hapa sio tu mna sababu ya kuandamana, mlitakiwa mlale kwenye vituo vya maandamano mpaka tarehe 27 kwa sababu mna hali mbaya kupita kiasi. Mama mwenye socks, hebu njoo. Njoo mamangu, njoo, njoo. Njoo mamangu. Njoo mamangu. Njoo mamangu, usiogope, njoo. Njoo. Simpi hela, acheni mambo ya kiduansi, wanampa hela. Mama, yeye mnataka kuchomesha mama hizi. Mama nitakupa mpanda kama unaweza. Peoples. Mama una miaka mingapi?
45.
Mwangalie mama. Angalia ni rundo. Mama, kuwa mkweli. Umetoka wapi na leo umetembea wapi?
Nimetembea sana.
Sema tu mama Rutu uliotembea leo.
Nimepita mji mzima wa Arusha.
Amepita mji mzima wa Arusha. Hili socks mtaji hapa ufiki 100,000. Huyu mama ana watoto 4 ama watatu. Anatakiwa kulipa bili ya umeme, bili ya maji, anatakiwa kununua chakula, kulipa kodi. Jiweke wewe tajiri kwenye miguu ya huyu mama. Muweke mke wako kwenye miguu ya huyu mama, ndio utajua kuandamana. Hata kama wewe unapata chakula, njoo andamana kwa ajili ya huyu mama. Na anaweza hakawa hajauza 10,000 leo. Mama leo umeuza shilingi ngapi?
Sina hata 100.
Hana hata 100. Na Mungu nawapia anasema ukweli. Nakwambia mimi nilikutana na mama kama huyu relini. Napita na gari, nikamwambia driver, rudisha gari. Rudisha gari. Rudisha gari. Nikamwita yule mama nikamwambia nasikia sauti ndani yangu nikupe hela. Nikampa tu shilingi 10,000. Tulieni, hiyo zamu inakuja, hiyo zamu inakuja. Na mama mwenye ndizi njoo, si mtaka kuchanga, njoo mama mwenye ndizi. Njoo ni mwenye ndizi. Njoo mamangu. Pole pole, umesikia kuchangiwa, umekuja speed wave kibosho ni? Hawana kutania mpenzi. Peoples. Hebu angalieni. Jamani, si kama mnanielewa ninavyotoa mifano. Huyu ndizi za mtaji shilingi ngapi huyu? Anasema mtaji ni 80,000. Angalia, anabeba sinia la ndizi. Ana mtoto yuko shule. Angalia huyu mama. Wamama wote yule ukiangalia hapa wamama wote wa miaka 40, 45, 50, 60 wote wanafanya biashara hizi.
Angalia vijana wote wamekuwa madereva pikipiki, vijana wote wanauza wamekuwa machinga kama hao. Kijana njoo, njoo muone mifano halisi, njoo. Alafu sio unapenda t-shirt rangi hizo. Kama noma nakutania msela wangu. Ndo hawa ndio reflection ya uchumi wa Tanzania. Huyu anaweza kawa ametembea kilomita 20 leo. Nyie matajiri mnaotazama wenye biashara kubwa, hawa kuna siku hizi biashara zitakataa, watakuja sebuleni kwenu kugawana vyakula na wake zenu. Iko siku inakuja. Uangalie, huu ndio uchumi. Barabara nzima, nenda barabarani, watu wanachoma mahindi, wanauza uji. Hiyo ni reflection ya umaskini. Simama hapa chini kama angalia. Ukiwa kama hujui Tanzania, wewe ni mzungu, unaweza ukaja ukafikia ni vichaa. Nakwambia uongo. Unaweza ukasema hao ni vichaa. Huyu kabeba sosi, kabeba ndizi, kabeba mipira, kabeba waipa. Mwingine kabeba zile dawa za kuongeza nguvu za kiume. Matatizo tupu. Hawa angalia mwingine mayai. Hii ndio reflection. Hawa wanaopiga kelele hapa hawana hata cha kubeba. Ukipaki gari ukiingia sokoni unafuatwa na vijana zaidi ya 50 wanataka kubebea mfuko wape shilingi 1000. Mama shukeni, tutaongea habari ya mchango baadaye. Roho Bwana ameniambia hivyo. Peoples. Sikia michango mnakuja hii anachuga kweli si. Peoples. Sasa nyinyi matajiri hapa mko wengi mnafanya biashara. Kila mhitaji kusaidia demokrasia kukua. Nawaambia hawa watu wanaoishi maisha magumu, bado kidogo ile nyimbo Bob Marley inakwenda kuimba ndani yao. A hungry man is angry man. Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Bodaboda, angalia barabarani, unakuta vijana wamepaki pikipiki, ana hata mteja amelala juu ya nini? Ya pikipiki. Amepewa pikipiki na tajiri, anatakiwa apeleke shilingi 10,000 kwa siku, aweke mafuta, hajapata ya kwake. Mama anauza soksi, baba ni bodaboda. Hiyo nyumba inakuwa na ukiwa na tabu. Tunataka maandamano kwa ajili ya serikali kutambua kwamba umaskini wa nchi unaongezeka. Angalia Rais Samia alivyoingia. Aliingia kama malaika, akatamka 4R, hazifanyi kwa vitendo, hazifanyi kwa vitendo. We angalia hata kwenye msiba wa Lowassa wananyima Chadema nafasi ya kutoa salamu, wanamwita mwenyekiti ni ndugu yake na nani, wanamwita Machame ni ndugu yake na Wamasai. Yaani wanaogopa hata kusema eti huyu mwenyekiti wa Chadema. Mmeona walichofanya bungeni kuhusu miswada. Wanataka turudi kwenye uchaguzi tuliokuwa nao mwaka 2015. Sikiliza niwaambie, CCM wanafanya hivyo kwa sababu wameona sisi ni wapumbavu. Siku mkiamua kuwa kama Wakenya, huo ujinga utakuwa wafanya hapo Dodoma. Ukiniambia CCM ni wauni, takwambia sio wauni, sisi ni wajinga. Sisi ni wajinga. Umma huu mara 20 ya huu, mara 50 ya huu, tukakutana barabarani, tukaanza maandamano ya watu 100,000 barabarani, watarudi waseme hapana, wale watu siku wakiamua kuingia barabarani vingine hali itakuwa mbaya. Tuongeeni juu ya nchi yetu, na tukianza kuongea juu ya utawala bora, juu ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, maisha ya nchi yatabadilika. Mimi kila siku nasema Mungu alinipeleka Canada nikaone. Nilisema na narudia hapa, mbwa Canada ana heshima kubwa kuliko binadamu anayepewa hapa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mbwa. Nilisema ukipiga mbwa, jirani akasikia umepiga mbwa, akapiga simu polisi, zinakuja gari tatu. Gari ya watu wanaopigania haki za wanyama, gari ya polisi na gari ambayo inaratibu masuala ya afya ya akili ya binadamu. Wanaamini wewe ni chizi. Yule Anachukuliwa, anapelekwa kwenye kituo cha kulelea mbwa waliopata stress, kwamba ameteswa. Alafu na wewe unachukuliwa, unafunguliwa faili polisi, alafu unapewa semina ya wiki 2 na kuwa na nyama, alafu ile rekodi yako, kwenye rekodi yako ya maisha yako, ukienda kuomba kazi mahali popote, unaomba kitu kinaitwa polisi rekodi. Rekodi yako kwamba ushapigaga na mbwa inaenda kwa ile familia inayotaka kukupa kazi, kama ina mbwa haikuajiri. Haki ya mnyama ina kipaumbele kwenye nchi zilizoendelea, haki ya binadamu. Hapa unakwenda hospitali ya Mount Meru, unakuta mwanamke anajifungulia chini. Mchekeshaji wa Chama cha Mapinduzi anapita na magari 100 na mafuta milioni 500 kila siku. Milioni 500 ni vitanda vya kuweka kila mja kwenye kitanda katika mkoa mzima wa Arusha. Ndugu zangu, haya maisha mnayoishi hayajasababishwa na CCM, yamesababishwa na nyie kutokuwa wakali dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Uoga. Mnasema mheshimiwa, sasa bana tukiandamana tutapigwa, tutakufa. Lowassa hakuwa kwenye maandamano, tumemzika. Magufuli hakuwa kwenye maandamano, tumemzika. Mkapa hakuwa kwenye maandamano, tumemzika. Mimi huwa siogopi kifo, huwa naogopa kumwacha wife mapema, kwa sababu hakuna mtu ambaye hata kufa. Huwezi kuogopa kitu ambacho lazima siku moja huku. Kila mtu anaogopa kifo kwa sababu watu walionao, marafiki zake, mke na watoto. Sasa ukiona watu naye watoto wako siku zao za usoni zinazidi kuwa gizani na unahitaji kusimama kuwapigania, ndio sababu tunawaita kwenye maandamano sana. Hata wafanyabiashara mnaonisikia, ruhusuni wafanyakazi wenu waje kwenye maandamano. Tuwe na maandamano mengi ya watu, sio pikipiki. Tutategemea kuwa na ruti mbili, tutatangazia ruti na Mheshimiwa Mbowe na ruti itakuongozwa na Mheshimiwa Lissu. Kuanzia Alhamisi majembe yote yanaanza kuja hapa, na kuanzia kesho kutwa tutapiga mikutano mitatu kwa siku. CCM katibu mkuu Zanzibar, kuanzia kesho anapewa kata, Heche anaingia kesho kata, mimi kata, Msigwa kata, Sugu kata, Mnyika. Alafu siku ya mwisho tunamalizia relini na mwenyekiti Mbowe siku ya maandamano. Mnatakiwa Arusha mtoke. Nimeona Mwanza, nimeona Dar, nikamwambia sisi ni Arachuga. Wale watatushinda? Wala chips na mayai watatushinda? Watatushinda? Yake msikie yake, hamtushindi nyie. Watatushinda? Wangapi wanasema mheshimiwa, tunasubiri kusikia ruti za maandamano?